Asikuchoshe na maneno yake ya shombo. Laiti kama angewaona hao wazuri, wala asingekufuata wewe. Akikwambia sijui kwa nini nilioa mwanamke kama wewe, tabasamu na mwambie ni kwa kuwa hukuwa na uwezo wa kupata mwingine bora zaidi yangu. Hivyo si kwamba wewe umenizidi chochote, bali tu ni kwa kuwa tunaendana. Hata kama huna ujasiri wa kumwambia hivyo, lakini jiambie wewe mwenyewe. Jiambie ukijua kuwa kama angekuwa bora kuliko wewe, kama anavyojinadi kila mara, basi angeoa hawa wanaowaona ni bora kuliko wewe. Ukiona mwanaume kila mara mnagombana, maneno yake ndio hayo, basi jua kuwa tatizo sio wewe, bali tatizo ni yeye. Hajiamini, ndio maana analazimika kukushusha ili ahisi kama vile mko sawa. Acha kushuka na kuwa kama yeye. Acha kuumia na kujiona kama takataka mbele yake, kwani ukweli ni kuwa mpaka anakuja kukutongoza na mpaka anakubali kuwa na wewe, basi alikupenda. Au wewe ni wa aina yake. Kama isingekuwa aina yake, usingemvutia au asingekufuata. Asikuchoshe na maneno yake ya shombo, kwani kama angekuwa na uwezo wa hao anaowaona ni wazuri, mbona angewafuata wao? Lakini hakuwa nao na akabaki na wewe. Mwisho, kumbuka kuwa jinsi ulivyo ndivyo ambavyo Mungu alitaka uwe hivyo. Angetaka kukuumba kivingine, angefanya hivyo, na alikuwa na uwezo huo, lakini hapana, aliamua uwe hivyo. Na huna sababu ya kujichukia au kujiona takataka kisa tu mwanaume ambaye hajiamini. Never be like that. Mimi ni Mary Joseph na hii ni Love and Life Motivation. Usisahau kulike na kucomment pia.